Familia bora, taifa imara, mjali na mlinde mtoto, wasiliana naye.
Hujambo msikilizaji, na karibu katika makala ya Safari ya Malezi, makala mahususi ya kuangazia malezi, makuzi na matunzo ya mtoto, yaani nafasi ya wazazi, walezi na jamii kwa ujumla katika kutimiza wajibu wao wa kimalezi.
Makala haya hukupa fursa ya kusikia uzoefu, mafanikio, changamoto na mifano bora ambayo wazazi na walezi hupitia katika malezi. Nawe msikilizaji, unayo nafasi ya kushiriki nasi. Tuandikie maoni yako kuhusu mada hii, kisha tuma katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na Instagram. Tafuta jina la Safari ya Malezi. Lakini pia katika nambari yetu ya simu ambayo ni 0785641252. Nitarejea 0785641252. Mimi naitwa Selina Mwakabwale.
Mimi ni Joseph Msami, shujaa wa malezi. Selina, unasikika kutoka pande za wapi?
Tunaendelea kusikia kutoka nyumbani Msami kama kawaida, lakini tunashukuru Mungu kwamba hali inaendelea kuimarika. Kwa hiyo bila shaka siku si nyingi tutarudi katika mazingira ya utendaji kazi ya kawaida.
Hapana shaka hizi ni habari njema, na namsikia kwa mbali shujaa mtarajiwa hapo bado akiendelea kuhitaji malezi.
Anaendelea kwa kweli.
Naam msikilizaji, mada yetu katika Safari ya Malezi hii leo inahoji mzazi au mlezi anawajibika vipi kumlinda mtoto dhidi ya aina mbalimbali za ukatili.
Serikali ya Tanzania inatekeleza mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa lengo la kupunguza ukatili katika jamii kwa 50% ifikapo mwaka 2022. Mpango huo ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia ya mwaka 2000, mkakati wa taifa wa maendeleo ya jinsia wa mwaka 2005, sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008 na sheria ya makosa ya kujamiiana SOSPA ya mwaka 1998. Kwa mujibu wa utafiti wa kwanza kuhusu ukatili dhidi ya watoto uliofanywa na serikali ya Tanzania mwaka 2009, ukatili ni tatizo kubwa katika jamii. Utafiti unaonyesha kwamba watoto wa kike 3 kati ya 10 na 1 kati ya 7 wa kiume wamekumbwa na ukatili wa kingono kabla ya kufikisha umri wa miaka 18, huku karibu robo tatu ya wavulana na wasichana wamekumbwa na ukatili wa kimwili kabla ya kufikisha umri wa miaka 18, ili hali robo ya watoto wamekumbwa na ukatili wa kihisia.
Kama ulivyosikia katika takwimu msikilizaji, ni wazi kwamba vitendo vya ukatili bado vinashamiri hapa Tanzania. Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali zikiwemo asasi za kiraia kama vile Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC wanachukua hatua za makusudi. Mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Bi Anna Henga, ambaye ni mwanaharakati wa utetezi wa masuala ya watoto, ananena na wazazi na walezi kupitia barua katika kipengele cha salamu zangu.
Hii ni barua ya kwangu mimi Anna Alois Henga, ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi ni mama, lakini mimi pia ni mlezi. Lakini pia mimi ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Ninatetea watoto pia. Wazazi wenzangu na walezi wenzangu, tunakumbushana kwamba ukatili unaongezeka na sisi ndio tuna jukumu kubwa la kuondoa ukatili huu, na inawezekana kabisa. Ripoti zetu za mwaka 2018 na 19 zimeonyesha kabisa kwamba ukatili dhidi ya watoto umeongezeka, na kuongezeka tu sio tatizo. Tatizo unaongezeka majumbani. Yaani mtoto anafanya ukatili na watu ambao wana dhamana ya kumlinda. Kwa mfano, baba kampiga mtoto mpaka kafariki, mama kamchoma moto mtoto kwa sababu ameiba mboga. Ndio matukio tuliyoyarekodi. Ni matukio machache sana, labda naweza kusema 5% kati ya 100 ambayo tuliona mtu kamvizia mtoto njiani ambaye hamfahamu akamfanyia ukatili. Kwa hiyo ina maana kwa 95% sisi wazazi na walezi tunawajibika. Ndugu wazazi na walezi wenzangu, kama hatutatekeleza jukumu letu hili, basi watoto wetu watakuwa na hali mbaya sana. Watu watutimizi wajibu wetu kama wazazi na walezi. Humuoni mtoto wako wiki nzima uko shambani, hujui nani anawaangalia maadili yao. Ukirudi lazima utakuta watoto wamefanyiwa vitendo vibaya. Wazazi wa mijini tunatoka usiku tunarudi usiku, hujui watoto wameshindaje. Unawaacha watoto wako na mjomba na baba mdogo alitoka kijijini amekuja kutafuta kazi. Unawaacha walale na mtoto wako wa kiume au wa kike. Ni kosa kubwa tunafanya. Hebu tuwalinde watoto. Mtoto ni binadamu peke yake ambaye kisheria amepewa haki ya kulindwa. Kwa barua hii Nawakumbusha sana tutimize huu wajibu wetu ili tuweze kupata kizazi kijacho ambacho hakijaathirika kisaikolojia, lakini kizazi ambacho kinawajibika, kizazi ambacho kina maadili mema. Ninayewaandikia barua hii ni mimi mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, lakini pia ni mama, ni mlezi, ni shangazi, ni mama mdogo. Asanteni sana. Wenu Anna Aloisi Henga.
Ni Anna Henga, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, akihitimisha barua yake katika kipengele hicho cha salamu zangu. Msami, utakumbuka mwaka jana Bi Henga alipewa tuzo ya kimataifa kwa kuwa mwanamke jasiri Afrika, na hii inatokana na utetezi wa watoto lakini pia na wanawake hapa nchini Tanzania.
Naam, Selina, nilizungumza naye muda mfupi baada ya kupewa ile tuzo akiwa nchini Marekani. Kwa kweli ilikuwa ni hisia ya kipekee, hususan ni jinsi ambavyo amejitoa kutetea watoto na wanawake kama ambavyo amewazungumzia kuhusu ukatili.
Na msikilizaji mwenzangu Msami hapa amefanya mahojiano kwa njia ya mtandao na Thelma Daje, meneja wa simu ya huduma kwa mtoto kutoka C-Sema, shirika la kupinga ukatili dhidi ya watoto. Na kwanza ameanza kumuuliza ni aina gani za ukatili ambazo huwakumba sana watoto.
Aina zote za ukatili watoto wanapitia kwenye nchi yetu, ukianza na ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kutelekezwa, ukatili wa mhemko ambao watu wengi pia wanauita ukatili wa kiakili ama psychological abuse. Kwa aina hizi zote watoto wanazipitia, ila mara nyingi sana tumekuwa tukipigia kelele ukatili wa kimwili ambao unaonekana, lakini vile vile tukiongelea ukatili wa kingono ambao watu wengi wanapenda kuita ukatili wa kijinsia, lakini sisi tunapenda tuseme kwamba ni ukatili wa kingono ili watu waujue kabisa, kwa sababu tukisema jinsia ni kama vile tunakuwa tunazunguka na kufunika. Kwa mtoto anapofanyiwa ukatili wa kimwili tunaona majeraha na ni rahisi kuweza kutambua na kuweza kutoa taarifa.
Na ukatili huu unatoka kwa kundi lipi hasa kuelekezwa kwa watoto?
Research iliyofanyika na UNICEF inaonyesha kwamba ukatili kwa watoto unatokea nyumbani kwa watu wa karibu: baba, mama, dada, shangazi, wajomba, ndugu wa karibu ndio watu wa kwanza kabisa kuweza kuwafanyia watoto ukatili. Na inapotokea kwamba ni mtu baki amemfanyia mtoto ukatili, inakuwa ni mara chache sana, ni asilimia ndogo sana kwa mtu baki kutoka huko aliko kuweza kumfanyia mtoto ukatili.
Na athari za muda mfupi na mrefu za ukatili ambao watoto wanafanyiwa ni zipi?
Kuna athari nyingi. Ukatili unaweza kapelekea mtu akapata athari hata miaka 30 ijayo, akakuwa akawa ni mtu mzima ambaye ana matatizo fulani fulani ambayo sio rahisi kuweza kuyagundua, lakini kama mwanasaikolojia utagundua. Cha kwanza kabisa kuna kule kuto kujiamini. Mtoto anaweza akapitia shida kwenye kujifunza, lakini pia mawasiliano ya kwake na jamii nzima. Kuna vitu anaweza kaa anavifanya ambavyo sivyo.
Nini kinafanyika kwa sasa ili kuweza kuwasaidia?
Tunashirikiana zaidi na maafisa ustawi wa jamii ambao sheria ya watoto imewapa mamlaka ya kwanza kabisa kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama. Kwa hiyo sisi kama sisi tunatoa ushauri na ushauri na kwa mara ya kwanza kwenye simu. Namba 116 ni namba ya serikali. Kwa hiyo tuna ushirikiano mkubwa na serikali, hasa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto. Lakini pia simu zetu zinaenda kwa maafisa ustawi wa jamii. Maafisa ustawi wa jamii wako chini ya TAMISEMI, lakini vile vile simu zetu pia zinaenda kwa dawati la jinsia, wanawake na watoto la polisi. Hiyo yote bado ni serikali.
Kuna elimu yote ambayo mnaitoa kwa wazazi na walezi mahususi juu ya nini wafanye ili kuwalinda watoto dhidi ya aina mbalimbali za ukatili?
Hello? Yes, tumekuwa tukitoa mafundisho kadha wa kadha kuhusiana na malezi, na sisi tunaamini kwamba kwa kumsikiliza mtoto utaweza kumwokoa na mambo mengi. Wazazi wamekuwa na changamoto nyingi za kutafuta pesa na mwisho wa siku wanasahau malezi kama malezi. Kwa hiyo tumekuwa tukitilia mkazo swala zima la malezi, sio malezi tu ya kuhakikisha kwamba mtu amepata dawa, mtoto ameenda shule, mtoto analala pazuri, mtoto anapata chakula. Hapana, hayo sio malezi. Hiyo ni unatoa provision, unatoa vitu ambavyo ni jukumu lako kufanya. Lakini tunaongelea malezi pale ambapo unakuwa na muda, quality time na mtoto, muda na mtoto wako, lakini vile vile kutenga muda kumsikiliza huyu mtoto, kujua anapenda nini, kujua siku yake ilikuwaje, kuongea naye, kuweza kummenta, kuhakikisha kwamba unajua tabia zake zikoje, nini kimemkera. Asante sana Joseph.
Ni Joseph Msami katika mahojiano na meneja wa simu ya huduma kwa mtoto kutoka C-Sema, shirika la kupinga ukatili dhidi ya watoto, Bi Thelma Daje.
Malezi jamani, malezi, mtoto aliyekuzwa vema Ni hazina kwa taifa. Inaanza awapo tumboni kwa mama mjamzito, yani
Unasikiliza Safari ya Malezi, msikilizaji, makala inayoangazia malezi na matunzo ya mtoto. Awali tulikufahamisha kuhusu mchezo wa redio uitwao Safari Yangu ambao unaakisi maisha ya watoto katika familia, wazazi, walezi na mambo mbalimbali yahusuyo malezi na matunzo ya mtoto. Katika mwendelezo wa igizo la Safari Yangu juma lililopita, msikilizaji, mzee Chande alinoa panga akitaka kwenda kupambana na wale vijana ambao walikuwa wanamkimbiza mwanaye Kauthari, na pia tumeona namna familia hiyo ilivyokuwa ikijaribu kuona njia nzuri ya kuzungumza na mtoto juu ya malezi rika na afya ya uzazi.
Nakwambia panga lilinolewa kweli kweli, lakini tunashukuru kwamba mke wake aliweza kuingilia kati na kumwambia kwamba anafaa kutulia na asijichukulie sheria mkononi, kwa sababu ukienda ukikata watu mapanga pengine inaweza ikawa shida nyingine ambayo ikarudi tena kwake, pamoja na kwamba yeye ndio ambaye binti yake alikuwa anajaribu kukimbizwa na watu ambao hawakuwa wazuri. Sehemu ya 4 ya mchezo huu wa redio ambao unakuletea visa na mikasa ya malezi. Leo kunani msikilizaji? Karibu.
Oya, vipi Kauthari, mambo?
Poa, mimi si jambo.
Mbona unaringa Kauthari? Unasalimiwa wajibu huku watembea? Hujafunzwa wewe eh?
Kwani sinaitika?
Sogea karibu basi. Unajua binti aliyefunzwa anatakiwa kuwa mpole, mnyenyekevu na mkarimu kwa kila mtu. Huwezi jua kesho au kesho kutwa utaolewa na nani. Kauthari,
Abe?
naomba utafute muda, hasa usiku. Nataka mazungumzo ya faragha na wewe.
Kama una mazungumzo na mimi uje nyumbani tuongee.
Nyumbani kwenu?
Eh, ndio.
Kwa mzee Chande? Ha, wewe unaleta utani sasa. Sasa sikiliza. Mimi nakupa ofa. Ukiwa na hamu ya chipsi, wewe njoo uchukue bure.
Ha, Kalanje bwana. Haya, shukrani, mimi naenda sasa.
Sawa, ila ufikirie ombi langu.
Taangalia.
Kau, subiri, subiri kwanza.
Be. Nini?
Unamwona babako yule aliyekuja nyumbani?
Yuko wapi? Mungu wangu.
Subiri kwanza apotee ndio nawe uende.
Hivi hajaniona kweli?
Hajakuona.
Atakuwa ameniona.
Hajakuona bwana.
Kumbe unamwogopa baba yangu eh?
Ah, nisimwogope mchezo.
Wewe ndo mzee Chande.
Ah, huyo ndio mzee Chande, kiboko ya mtaa huu bwana.
Kabisa yani.
Ah.
familia bora, taifa imara, mjali na mlinde mtoto, wasiliana naye.
Wewe mama Kausar, kujikalia tu hapo mguu juu wakati mambo ya mtoto yaharibika huku.
La benze Chande. Mbona nitisha mzee Chande kuliko ni?
Sijakutisha. Watakatishika maana ninapita kule ninamwona Kausari kankana muuza chips wazungumza. Sijui tazungumza, sijui taka salama.
Watakaanza sasa nitia hofu.
Waona? Kila siku nakwambia sema na mtoto. Na huu ndio wakati mwafaka, zungumza naye kabla vijana hawajamharibu. Tena na mimi naondoka, Kausari huyo yuaja.
Ah, nakwambia mtoto huyo atakanipa mtihani. Anitia wazimu hasa anjua babaye alivyokicha. Ninakwambia mara apite hapa, mara apite hapa, au ukimtuma nakwambia kesha kwenda hapa, mara kesha kwenda. Ah, mimi naona mtihani tu.
Ma, naona baba ameondoka, ameacha kitoweo.
Be. Ah, hebu kaa kwanza mwanangu tuzungumze kidogo.
Ma, mbona wanitisha kwani kuna nini?
Babayo kankuona ukiongea na Kalanje muuza chipsi.
Lakini mama, si tulikuwa tunaongea kawaida tu.
Ah, kawaida gani? Sawa, ela hebu niambie, hiyo kawaida usemayo kawaida ipi? Lakini pia wanitisha, maana siku hizi mwanangu naona kumbadilika. Na nina kila sababu ya kuamini kuwa tayari mwanangu kushakuwa. Hebu niambie kushakuwa? Kushakuwa, niambie usinifiche.
Ni kweli mama, nimeshakuwa.
Waona hivyo? Waona hivyo? Mimi nilikuwa na wasiwasi huu. Haya, sasa mwanangu, kama kushakuwa, huu ndio muda mwafaka kukaa mimi na wewe wa kuongea vizuri, hasa katika kipindi hiki kuhusu usafi na namna ya kujilinda kama binti.
Wala mama, usiwe na wasiwasi.
Msiwe na wasiwasi kwa nini?
Skuli huwa tunafundishwa kila kitu kuhusu kujihifadhi na usafi wa mwili wakati wa hedhi.
Aka, ina maana kwamba skuli mshafundishwa taratibu wote?
Ndiyo.
Basi maskuli ni watusaidie kama wazazi sie kuwajuza nyinyi mambo ya ukuaji.
Ni kweli mama, kipindi kizuri.
Pamoja na hayo, ni vyema kutulia mwanangu. Na mimi nakuahidi sitakutuma wakati wa usiku Nawe sasa ujitahidi kujitunza, uwe msafi. Na mimi nitakuwa nakununulia pedi kila mwezi. Na ukipata shida yoyote ile, usisite wala usiogope kuniambia, sawa mama?
Sawa mama yangu, nitafanya hivyo.
Haya, lakini pia nataka nikwambie, hii ni dunia ma. Dunia ina mambo mengi mwanangu. Sasa watakiwa kufahamu pia kuwa kuna maradhi ya zinaa kama vile ukimwi. Sawa mama?
Sawa.
Pamoja na mimba za utotoni zitakuharibia ndoto zako ma. Na sasa hivi dunia nzima nakwambia tuna janga hili tunalopambana nalo, janga la corona. Hivyo nakwambia nataka uwe mtulivu muda wote nyumbani.
Ndiyo mama, nitajitahidi.
Kushasikia?
Ndiyo.
Ubaki nyumbani muda wote na kuzingatia kuvaa barakoa na kufunika pua na mdomo pamoja na kunawa mikono mara kwa mara kwa maji yanayotiririka na sabuni unapotoka na unapoingia. Kushasikia mwanangu?
Ndiyo mama, nimesikia na nitajitahidi kufanya hayo unaniambia.
Na umesikia hapo msikilizaji, Kauthari kashakuwa ama tunatumia neno kashabalehe, na vijana kama vile akina Kalanje wameanza fujo zao, na kwa kweli hii inaonyesha kwamba wazazi tuna jukumu kubwa la kuwalinda watoto wetu hasa wanapofikia hiki kipindi cha balehe.
Ya, na tunashukuru kwamba leo mama amechukua hatua kwa kweli na ameanza kuzungumza na binti yake. Tunampongeza na tunaamini kwamba elimu hiyo itamsaidia sana mtoto wao. Na baada ya kusikiliza igizo hilo, kuna mambo kadhaa ambayo yamejitokeza, ambapo mwenzetu Samuel Kiama amefanya mahojiano yenye lengo la kukupa taswira kamili kuhusu yaliyojitokeza kwenye safari yangu. Karibu Sam.
Asante Selina Mwakabwale. Na moja kwa moja kuchambua igizo letu la Safari Yangu sehemu ya 4 kwa njia ya simu nimewatafuta wazazi. Sofia Komba, huyu ni mama na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha kupinga ukatili wa kijinsia CAGBV. Pia ninaye Ibrahim Mombeki, mwenyekiti wa Sauti ya Mtoto Foundation, na Lufurise Mawere ambaye ni mama na mkufunzi wa masuala ya maisha. Tuanze kwa kumwangalia Baba Kauthari. Anaonekana ni baba mkali na mwenye misimamo sana. Tuzungumzie nafasi ya mzazi hususan baba katika kuongea na mtoto juu ya suala la afya ya uzazi.
Huu ujumbe wa hii drama unaweza ukatafsiriwa kwa jinsi mbalimbali. Unamwangalia baba yake Kauthari, anaonekana ni mtu mmoja mkali sana ambaye hata kuongea naye mtoto mwenyewe anaogopa. Kwa mfano, alipomwona tu Kauthari anaongea na muuza chips, hakuongea naye kitu chochote, akaondoka moja kwa moja kwenda kwa mama. Anafika kwa mama, anampa lawama mama. Kwa hiyo ni kwamba, lakini sio kwamba ni nani, ni shida ya malezi ni kwa ajili ya mama tu. Hata baba anaweza akaongea na mtoto vile vile. Angeweza kumuonya binti yake kwamba ule mwenendo anaoenda nao sio mzuri.
Naam, vishawishi na zawadi vinatajwa kama sehemu ya kuwarubuni watoto na hata kupelekea kuanza mapenzi katika umri mdogo. Watu kama Kalanje tunao katika jamii. Ibrahim Mombeki, unalizungumziaje suala hili?
Nimeona Kauthari akiingia katika mtego wa muuza chipsi. Hii ina maana ya kwamba unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto chini ya umri mdogo upo na bado unaendelea. Mtoto anapopokea kitu chochote ikiwemo fedha kwa ajili ya kuruhusu kufanya tendo la ngono angali bado yupo na umri wa miaka 18, huo ni unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto.
Na sasa nije kwako Lufurise Mawere, wewe ni mkufunzi wa masuala ya maisha na pia mama na mlezi. Katika nyakati hizi inaonekana baadhi ya wazazi wanakwepa jukumu la kumlinda mtoto katika jamii zetu. Nini maoni yako na namna ulivyofuatilia igizo la leo?
Kipindi hichi ambacho watoto wetu na sisi wazazi mara nyingi tuko nyumbani kwa pamoja. Yaani sasa hivi muda upo kwa sababu tumepunguza sana ile kutembea kutokana na ile janga la corona. Ni kipindi kizuri sana cha sisi wazazi na walezi na jamii kwa ujumla kuhakikisha kwamba watoto wetu wanalindwa. Mtoto aweze kujua kwamba kuna watu wabaya ambao wako huko wanamvizia, wanatamani kumuingiza kwenye mitego mibaya. Tuongee na watoto wetu, tuwaeleze madhara ambayo yanaletwa na kuingia katika mapenzi katika umri mdogo. Kumfundisha mtoto kwamba awe makini, kama ni wa kike hata wa kiume, kuwa makini na wanaume wowote ambao wataonyesha kutaka kuwapawapa favor, wanawapawapa vizawadi, wanawapa vichipsi, wanawadanganya wadanganya, vitu kama hivyo, kumhakikisha kwamba mtoto unamlinda.
Niwashukuru sana wazazi niliokuwa nao siku ya leo. Tukutane tena juma lijalo. Ni nini kitatokea katika familia hii ya Mzee Chande? Mimi ni Samuel Kiama, kwako Joseph Msami.
Na asante Samuel Kiama kwa mjadala huu ambao hapana shaka msikilizaji umekuelimisha vyema.
Hii ni Safari ya Malezi, makala mahususi inayojikita kwenye malezi na matunzo ya mtoto. Mimi ni Joseph Msami.
Nami ni Selina Mwakabwale.
Moja kwa moja sasa tunakwenda kwenye kipengele pendwa cha msumari, na hapa kawaida unasikia vitimbi, nyakati ngumu na hata bumbuazi ambazo zinawakumba wazazi kutokana na yanayofanywa au yanayoulizwa na watoto wao. Leo tunaelekea mkoani Kigoma ambapo Filipina Kagaruki anaeleza namna mwanaye alivyomstua wakati akiwa mjamzito.
Mtoto wangu mimi wa kike akiwa na umri wa miaka 7, mimi nilikuwa na ujauzito wa mtoto wangu wa tatu. Yule mtoto alikuwa na kilo 5, nilimzaa na kilo 5. Kwa hiyo alipofikisha miezi 9 alikuwa anacheza tumboni, yani kama mtu yuko jirani yangu anaweza kuona yule mtoto akicheza. Kwa hiyo binti yangu huyo wa miaka 7 alinikaribia akauliza swali. Tulikuwa tumekaa mimi pamoja na baba yake. Akauliza, mama anabeba mtoto tumboni ili aweze kuitwa mama. Akamuuliza baba, unawezaje kuitwa baba? Kwa hiyo mimi binafsi nilicheka sana, nikawa nimejiinamia tu na muangalia baba yake atajibu nini, lakini baba yake aliweza tu kumjibu kwamba yeye anachukua majukumu ya kifamilia, kuwaangalia wao watoto watakula nini, watalala wapi, watavaa vipi, na wanapotibiwa atawapeleka hospitali, lakini pia na kumwangalia yule mtoto aliyeko tumboni. Kwa hiyo mtoto wangu aliridhika na akaendelea kucheza. Kwa hiyo tujiandae sisi kama wazazi kwa tunapokea maswali ya watoto mbalimbali katika ukuaji wao, kwa sababu wanakuwa wanafanya udadisi, wanataka kujua.
Haya msikilizaji, hilo swali mimi dingi nikiulizwa swali kama hilo kwa kweli nitakuwa kwenye wakati mgumu sana. Alafu kinachosikitisha ni kwamba mama yuko pembeni pale ananichungulia, ananiangalia, mzee baba, mzee baba, nitajibu nini?
Ya, unaulizwa wewe una nini cha kufanya uitwe baba?
Mimi nitasema mimi nina mijihela.
Nalisha familia, lakini kina mama pia tunalisha familia siku hizi. Kwa hiyo inawezekana ukapata wakati mgumu sana kuweza kutoa jibu la swali ambalo mtoto ameuliza. Na kabla ya kuhitimisha kipindi cha Safari ya Malezi, mwenzangu Joseph Msami anaosoma ujumbe wako mfupi ambao umetutumia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambako tunapatikana kwa jina la Safari ya Malezi katika Instagram na Facebook, na kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0785641252. Karibu Msami.
Naam, asante sana Selina. Naona wengi wamemiminika hapa na kutuma ujumbe wao. Anaanza na Mwendoza toka Ipililo. Hapana shaka Ipililo ni kwenu huko Selina, Mbeya, akajasema ni wapi huko. Lakini ujumbe wake anasema ushauri wake ni kwa upande wa malezi, ni vyema wazazi wakawa karibu na watoto wao kwa kuwafundisha kabla ya kwenda shuleni. Na wengi wanazungumzia mada yetu iliyopita kwamba namna gani wazazi watenge muda wa kuwasaidia watoto wao wakiwa nyumbani katika masuala ya masomo. Benson Mwasesiani wa Kajumele, Kyela, Mbeya, Tanzania anasema kiujumla asilimia kubwa ya wazazi na walezi hawafahamu umuhimu wa kutenga muda kwa ajili ya kumsaidia mtoto kumfundisha katika mazingira ya nyumbani, na hii inatokana na wazazi kujikita katika kujitafutia kipato kwa ajili ya familia, swala ambalo huwawia vigumu kukumbuka kutenga muda kwa ajili ya masomo kwa watoto. Na ujumbe wa mwisho kwa leo ni wake Magoye Nyelele wa Sangilwa, Kahama, na anasema kwa sasa yupo Isaka, Kahama. Malezi bora kwa watoto ni kushirikiana wazazi wawili, baba na mama, maana watoto hawa hukuwa na maadili mema kutoka kwa wazazi. Tunaona watoto wengi mitaani wanaozagaa wamepoteza mwelekeo. Hii inatokana na wazazi kutokuwajali hususan katika masomo.
Asante sana Msami. Msikilizaji wa makala ya Safari ya Malezi, nawe pia unayo nafasi ya kutuma ujumbe wako ukieleza namna kipindi hiki kilivyokusaidia katika kufahamu namna bora ya malezi na maoni mengine. Tuma ujumbe wako kupitia Facebook na Instagram kwa jina la Safari ya Malezi, au pia ujumbe wako kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0785641252. Mada yetu ya siku ya leo ilikuwa inauliza, mzazi au mlezi unawajibika vipi kumlinda mtoto dhidi ya aina mbalimbali za ukatili? Mimi ni Selina Mwakabwale na mwenzangu alikuwa ni
Joseph Msami, na asante msikilizaji, hadi juma lijalo, kwa heri.